Mchezo baina ya wakatamiwa wa Turiani mkoani Morogoro, timu ya Mtibwa Sugar wakiwaalika timu ya Simba Sports Club. Ni mfalme wa nyika na mnyama mkali wa mwituni. Timu zote mbili kwa sasa zikiwa zinatoka vyumbani kwa ajili ya kwenda kushuhudia na kutuonesha ngarambe ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kabla ya kwenda kumalizia ngarambe ya dakika 45 za kipindi cha pili. Kwa adhimu kweli kweli ambayo inapewa hadhi na wadhifa wa namna yake. Leo ni mechi moja tu hapa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Naweza ukasema leo ndio leo asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Nasoro Mwinchui anakipuliza kipyenga kwa asili ya safari dakika 45 za kipindi cha kwanza. Unagongwa maridadi mna nafasi kwa Simba. Kibu Dennis Prosper anamwaga Majalo ndani, nafasi chuma ya kwanza. Hawa ni Simba wa namna gani? Ilikuwa nafasi nzuri sana. Clatous Chota Chama akaipisha ile, ikamkuta John Otos Baleke. Hakuwa na ajizi, ilikuwa ni hapa na hapa. Ilipambana tena Baleke, pasi moja mwanana, moja mbili tatu, namna gani? Oh, fanya save ya maana kweli kweli, tena mti wa pili. Onana, Simba wameitengeneza. Ilikuwa namuona Jean Otos Baleke kama anakwenda kutia kamba, na msimu uliopita aliwafunga mabao matatu Jean Otos Baleke, lakini Onana anafunga bao la pili kwa Simba. Fondo mambo yana mambo, yapoteza umiliki wa mpira, nafasi kwa Mtibwa Sugar. Oh, nice goal! Yes! Mateo Anton Simon anafungua akaunti ya mabao kwa Mtibwa. Calvin Nashon Naftal, angalia namna ambavyo bao lilipikwa ikamkuta songe na mauzauza yale. Haya, nafasi nyingine ya dhahabu, Mateo Anton Simon, Simon, Simon! Mateo Anton Simon aliwakokota akawakokota akawakokota na tena akaweka bao la pili kwa Mtibwa Sugar. Kule mtaani anasema amefunga, amefunga tena na harusi. Angalia mlinda mlango Ali Salim alichokwenda kukifanya Mateo Anton Simon. Shomari anaweka mtungi ndani kule, anachezwa na kichwa bado. Baleke! Fabrice! Angalia Shomari Salum Kapombe alichofanya, alicheza ndani ule mpira, John Otos Baleke akaucheza na utosi ukamkuta Fabrice Luamba Ngoma. Louis Jose Miquissone anajaza mpira mzuri ndani kule, Chama, Chama piga msumari wa nne, aliureceive kwa umakini mkubwa sana Chama, akapata utulivu wa hali ya juu sana, akamchungulia Mohamed Maka. Huwa kinaponea kwenye umande, na ndicho ambacho kimetokea. Kidonda cha mnyonge kimeshindwa kupata hueni kwenye umande. Simba wakiandikisha ushindi wa kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ligi Kuu TV.
Nyumba ya Ligi Bora.